Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi ameongea maneno ambayo wapo waliochukulia kama ni usaliti ama kukigeuka chama chake cha Mapinduzi na serikali anayoiongoza. Emmanuel Nchimbi amewataka na kuasa Watanzania wote kudai katiba mpya ndani ya utawala huu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Nchimbi amenukuliwa akisema, tupigane wote kuipata katiba mpya, kwani kasi na maendeleo itakuwa kubwa kwa nchi yetu. Akidai pia alipokuwa katibu mkuu CCM alipitisha mchakato wa katiba mpya kwenye ilani ya uchaguzi, hivyo kuwataka Watanzania kusukuma kampeni ya kudai katiba mpya, akitumia maneno kama komaeni hapo hapo. Nchimbi amesema pia katiba iliyopo sasa inampa nguvu zisizo na maana rais, hivyo Watanzania wasimame kidete kuidai katiba mpya. Nchimbi alimaliza kusema hotuba yake anaongea na Watanzania wote wakiwemo wana CCM, wapinzani, watetezi wa haki za binadamu na asasi za kiraia. Suala hili la Nchimbi kuwataka Watanzania kudai katiba mpya imeonekana kama ni kukigeuka chama chake cha Mapinduzi ama serikali, kwani mara nyingi imezoeleka wanaodai katiba mpya ni wapinzani, hasa Chadema na sio Chama cha Mapinduzi. Kabla sijakuacha umsikilize hapa Nchimbi, ni kusihi ubonyeze maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Msikilize hapa Dr. Emmanuel Nchimbi, kisha niachie maoni yako juu ya hotuba yake hii ya leo.
Na mimi nilipokuwa katibu mkuu wa chama, wakati nasimamia uandishi wa draft ya ilani ya uchaguzi ya CCM, kamati ya ilani ya CCM tuliwapa kazi ya kutafuta maoni nchi nzima kujua watu wanataka nini. Na katika maoni walisema Watanzania wanatamani katiba mpya. Wakaja kuniambia Watanzania wanataka katiba mpya. Tukakubaliana. Na mimi nikaenda kumuona Mheshimiwa Rais wakati ule kama mwenyekiti wangu wa chama, mimi katibu mkuu. Nikamwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imekuja kuniona ya ilani. Inasema moja ya mambo makubwa walioyabaini kwa wananchi waliokutembea tembea huko, wananchi wanataka katiba mpya. Nimekuja kukuuliza, una utashi, unataka ili jambo liingie kwenye ilani ya CCM? Liwekeni. Ni vizuri tukatumia fursa hii ambayo rais analitaka likatekelezwa. Na Tume ya Haki Jinai ilishauri kwamba lifanyike kabla ya uchaguzi wa 2028 wa serikali za 29 wa serikali za mitaa na uchaguzi wa 2030. Lakini pia hata tume ya juzi ya Chande na yenyewe imesema katiba mpya hiyo imepatikana by mwaka 2028 ili itumike 29 na 30. Komaeni hapo. Tusisubiri aje rais ambaye hataki katiba mpya. Katiba iliyoko sasa rais binafsi ataitaka tu kwa sababu inampa nguvu zisizo na maana. Lakini hata yale mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai yako zaidi ya 350 ambayo ameagiza yatekelezwe. Kama yakitekelezwa, nchi yetu haitabaki ilivyo sasa hivi. Kuna mambo ya ovyo ovyo mengi yanafanyika fanyika hapa. Rais kasema tusolve haya mambo, tuyaondoe. Tukifika hapo tutakuwa na nchi nzuri sana. Kwa hiyo naomba mtoke hapa mkijua kwamba kupata katiba mpya ambayo itatumika katika uchaguzi wa 29 na 30. Narudia kutumia maneno magumu, tukomae hapo. Na naongea na Watanzania wote, naongea na wana CCM, naongea na upinzani, naongea na asasi za kiraia. Nawaambia wana CCM, katiba mpya ni kwa faida ya watoto, wajukuu wenu na vizazi vijavyo. Nawaambia vyama vya upinzani, katiba mpya ni kwa faida yenu, watoto wenu, wajukuu na vizazi vijavyo. Nawaambia asasi za kiraia na watetezi wa haki za binadamu, katiba mpya ni kwa faida ya watoto wenu, wajukuu na vizazi vijavyo. Katiba mpya ni kwa faida ya nchi yetu. Tupigane wote kupata katiba mpya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.